Karibu ili tuweze kuanza basi kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tuombe. E Mungu, tunakuomba uwasaidie watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ndio upo pembeni ya redio yako au ukifuatilia moja kwa moja online, wiki iliyopita tulikuwa na mada hii hii ambayo tulieleza juu ya usahihi wa adhimisho la liturujia ya ndoa au sakramenti ya ndoa, na tulieleza kwamba katika adhimisho hili la ndoa linaanza na sehemu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa riti ya mwanzo, riti ya kupokelewa, a rite of reception. Kumbe katika riti hiyo ya kupokelewa au utaratibu huo wa kupokelewa, tuliona namna padri na watumishi wanafika pale nje ya mlango wa kanisa na anatoa mawaidha yanayohusisha kile ambacho wanakuja kukiweka rasmi ndani ya kanisa. Na baada ya hapo basi anatangulia yeye na wao wanamfata. Na tulieleza nini maana yake hiyo, kwamba ni Kristo anayewapokea na ndiye sasa anayewaongoza kuingia hekaluni kwa ajili sasa ya kuweza kuthibitisha hilo agano ambalo wanaenda kuliweka na kuthibitisha kwamba siku hiyo ndio rasmi wanaanzisha familia yao. Na baada ya hapo utaratibu unaendelea kama kawaida. Tulieleza mambo kadha wa kadha, na hivyo sasa tuliishia katika baada ya kufunga ndoa tulisema kwamba kuhani anatangaza kuwa hawa sasa ni mme na mke, wanandoa rasmi na halisi. Na baada ya hapo kwa kweli tunashangilia vifijo, nderemo na makofi. Na akisha maliza sasa kusema hivyo, hawa wanandoa wanajiandaa sasa kurudi eneo lao lililoandaliwa kwa ajili ya kuketi na kusubiri hatua inayofuata. Kumbe kipindi sasa wanarudi, tukasema hapa wanakwaya sasa wanaimba nyimbo za kuwashangilia, kuwapongeza wanandoa, na wakati huo wanandoa wanarudi eneo lao la kuketi. Kumbe tumesema kwamba tumeona imedhoeleka kwamba baada ya hapo wale wanandoa wanakuja kuvishwa mataji. Kwa kweli wakati huo sio wakati wa kuja kuwavisha mataji. Ukitaka uone vizuri ni adhimisho la sakramenti ya upadri au shemasi au uaskofisho, kwamba baada ya kutangazwa rasmi kwamba sasa huyu aliyekuwa shemasi stola yake sasa inageuzwa kutoka upande wa bega inakuja mbele huko kifuani, alafu anavishwa stola, na kwamba huyu sasa ni padri rasmi wa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Kumbe hakuna, huoni mapadri, hauoni mtu yoyote anayeenda kumvisha taji. Hilo taji atavishwa nje huko baadaye watakapokuwa wanapongezana katika sherehe zile, labda kutoa zawadi na vitu vya namna hiyo. Lakini wakati huo sio wakati wa kuwavisha hawa wanaharusi wanandoa mataji na kupita kuanza kuwapongeza.
Kuanza kuwapongeza. Ni padri tu ambaye atakapotangaza hiyo rasmi atawapa mikono na kuambia hongera, alafu baadaye wanarudi. Sasa wengine tutafanya tukio hilo baada ya adhimisho la misa sasa, na tutakaporudi kule nyumbani sasa kwenye nini? Kwenye sherehe. Kumbe hiyo ni kwamba wakati huu wanaporudi si wakati wa kuja kuwapongeza wanaharusi, kwani tujue bado baraka ya wanandoa. Tukumbuke kwamba mwishoni kuna baraka ya wanandoa na baraka ya mwisho inayohusisha wanandoa na wote ambao waliokusanyika. Kumbe wakisharudi sasa katika eneo lao, yanafuata maombi ya waamini na kuhitimishwa na maombi hayo na kuhani. Kumbe hapo tunakuwa tumemaliza sasa sehemu hiyo ya kwanza kabisa ya adhimisho hilo la sakramenti ya ndoa kwa kufunga ndoa, tukisubiri sasa ile hatua ya baraka ya wanaharusi au ya wanandoa. Sasa baada ya kumaliza hapo maombi, tunakuwa tumemaliza sasa sehemu ile ya liturujia ya neno, na baada ya sehemu hiyo liturujia ya neno ndipo itafata liturujia ya Ekaristi. Sasa katika liturujia ya Ekaristi mambo yanayofanyika kwa hawa wanaharusi, kuna mambo ambayo wakati ule wanapotoa sadaka kuna kabla ya hapo kuna utaratibu au vipaji vinaletwa kwanza, baadaye linafuata sadaka, au baada ya kutoa sadaka zinaletwa zile zabihu za mkate na divai, ambapo kwa kweli inapendekezwa na inashauriwa kama utaratibu huo upo katika maeneo fulani fulani, katika parokia fulani fulani, basi ndipo wakati huo ambao kumbe wanandoa sasa wanaandamana kuleta hizo dhabihu za mkate na divai. Sasa kama utaratibu haupo, maana yake tu wanatoa sadaka kama kawaida, na sehemu hii ya liturujia ya Ekaristi inaendelea kama kawaida, inaenda mpaka Baba Yetu. Kumbe tutasali Baba Yetu kama kawaida, na tutakapokuwa tunasali Baba Yetu, baada ya kumaliza ile sala Baba Yetu, padri haendelei moja kwa moja na ile sehemu ya baada ya Baba Yetu ambayo inaitwa embolism au kiunganishi kati ya Baba Yetu na ile sala ya kuombea amani. Bwana yesu uliyewaambia mitume wako, na amani wachieni, amani yangu nawapa. Sasa pale katikati tuna sala inayoitwa kiungo ambacho kinasema Bwana utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe na mashaka ya sasa. Naona basi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo haisemwi, inaondolewa. Na baada ya hapo padri anawaalika wote ambao waliopo kwa ajili ya kuwaombea wanaharusi. Kwa kweli, kwa kifupi tu tuseme kwamba baada ya sala Baba Yetu inafata baraka ya wanaharusi. Kumbe wanaitwa sasa, wanajongea mbele ya madhabahu, wanapiga magoti, na hawa mashahidi wao wanabaki wamesimama kama vile wengine wote ambavyo tunabaki tumesimama. Na baada ya hapo sasa ndipo padri ataanza kusali ile sala ya kuwaombea wanaharusi ambayo inaenda mpaka mwisho, na anapomaliza tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wote tukishajibu amina, ataenda moja kwa moja, amani ya Bwana iwe daima nanyi na iwe rohoni mwako, mpeane amani. Na baada ya hapo basi itafata mwana kondoo, na baadaye utaratibu wa riti ya komunio unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwanakondoo itaendelea kama kawaida mpaka komunyo. Kisha komunyo utafuata wimbo wa shukurani. Sasa hapa angalisho kwenye wimbo wa shukurani. Kuhusu wimbo wa shukurani, ni vizuri tukafahamu kuwa unapaswa kuwa ni zaburi au masifu juu ya Ekaristi tuliyopokea, na si wakati wa kwaya kusimama na kuimba wimbo wa kuwapongeza wanaharusi kama sehemu nyingine inavyofanyika. Hili ni kosa kubwa mno. Wakati huo sio wakati wa kwaya kusimama na kuwapongeza wanaharusi.
Sio wakati wa kuimba nyimbo za kuwapongeza wanaharusi. Wakati huo inaitwa ni wimbo wa shukurani, kushukuru kwa kile ambacho tumekipokea. Tumempokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo wakati huu ni nyimbo ambazo zinashukuru hili tendo, wimbo unaopaswa kwenda na tukio la kushukuru kwa ajili ya. Na zaburi ikiimbwa inakuwa ni ile zaburi ambayo inayoeleza historia nzima ya wokovu, zile ambazo zinasifu ukuu wa Mungu. Na masifu ni ndio ile kwamba asante Yesu, asante Bwana Yesu, na nyimbo zote zile ambazo zinahusu kushukuru kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hivi tukisaidiana wote na kila mmoja katika mahali ambapo alipo, tukakumbushana, haya mambo yatakuwa sio magumu na hayawezi kuonekana mageni. Kama vile ambavyo kuna mtu mmoja jana aliniuliza swali akasema, samahani Father, naona kana kwamba liturujia inabadilika mara kwa mara. Uhalisia ni kwamba liturujia haibadiliki, ni ile ile, isipokuwa kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa havifanyiki, vimeachwa kwa muda mrefu na watu wanavitenda kwa mazoea. Sasa unapofika na kuwapa labda semina na kuanza kuambia jamani, tumezoea kufanya hivi, lakini kwa kweli sio utaratibu huo. Hii inaendana na Yesu alipoanza kufundisha mafundisho pale mlimani. Mtakumbuka katika Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 1 mpaka sura ya 7 aya ya 27. Katika ile sura ya 5 kuanzia aya ya 17 Yesu anasema, msizani ya kuwa nimekuja kutangua sheria na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Na baadaye anaeleza haki yenu isipozidi ile haki ya Mafarisayo hamuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na baadaye anaeleza kwamba yeyote ambaye atakayechukua amri ndogo na kuwafundisha wengine atakuwa mkubwa kabisa katika ufalme wa Mungu. Na baada ya hapo ile aya ya 21 anaanza kusema hiyo sura 5 Injili ya Mathayo kwamba mmesikia zamani ilinenwa usiue, lakini mimi nawaambia yeyote atakayemwangalia ndugu yake kwa hasira amekwisha muua moyoni mwake. Kwa hiyo unaona Yesu anaanza kuonyesha nini kiini cha kosa, cha dhambi na chanzo cha dhambi. Kumbe anasema mmesikia zamani ilinenwa, lakini mimi nawaambia. Kumbe kuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika vinaenda hivyo kwa mazoea, watu wanavipokea, vinaingia mpaka damuni, vinakuwa sehemu ya maisha. Sasa kitu cha namna hiyo baadaye kinaonekana kama ni utamaduni. Unapokuja kumwambia mtu bwana, ili jambo hapana, ndipo hapo sasa mnaanza kuvutana. Ah, bwana, liturujia hii inabadilika badilika. Nyinyi watu wa liturujia mnatusumbua sana. Leo hivi, leo hivi. Kumbe hapana, ni kwamba ni utaratibu tu ambao hakuwepo mtu wa kusemea, hakuwepo mtu wa kukumbusha na kuongoza. Sasa ndio maana mambo yanaonekana mageni, lakini kumbe sio mageni. Ni kama mtu ambaye katika ukoo, nizungumzie swala la maisha yetu ya kiukoo. Unakuta labda ukoo hauna utaratibu wa kukutana labda kila mwaka na kutambulishana, huyu ni mtoto sijui wa nani yako, baba yako mdogo au watoto wake ni hawa, mama yako sijui mdogo watoto wake ni hawa, yule baba mkubwa huyu anaishi mahali. Kila mtu anajitambulisha na familia yake, kila mmoja anajitambulisha kwenye ukoo na familia yake. Baada ya hapo, wewe unawajua watoto wa baba mdogo, unajua watoto wa baba mkubwa, unajua watoto wa shangazi, unajua watoto wa kaka, unajua watoto wa dada na kadhalika. Sasa katika hali hiyo, maana yake hamtakuwa wageni kati yenu. Lakini sasa ikatokea kwamba tunakutana kwenye matukio yale mazito mazito, hasa mara nyingi tunakutana tukio la msiba, au itokee labda kuna harusi kwenye ukoo, au labda ndugu yetu ni mtawa, ameelekea maisha ya utawa na amejaliwa kuwa mtawa, anafanya sikio sherehe nyumbani, labda misa ya shukurani, au kama ni daraja la upadri amekuwa padri, ndio tutakutana. Sasa mnapokutana sasa, hapo ndio wanaanza sasa, padri huyu yule babu yako yule, yaani unalazimishwa umjue babu yako, wakati sasa hata umjui yule babu yako yule. Unakumbuka kipindi fulani hivi alikujaga babu fulani hivi, yaani hata wewe ukumbuki chochote, ila tu unalazimishwa tu ukumbuke. Sasa unaona, kumbe ilipaswa tayari tuwe tunafahamiana, lakini kwa sababu ya utaratibu mbovu ndio maana unajikuta sasa wakati mwingine nguvu kubwa inatumika. Kumbe kutokana na hali hiyo sasa Ndio maana hata katika maadhimisho haya ya imani yetu ni hivyo hivyo, kwamba mambo yasipokuwa yanakumbushwa, yasipokuwa yanarudiwa rudiwa mara kwa mara, kunakuwa na mafungo, kunakuwa na semina elekezi, na watu wakiambiwa waone umuhimu wa hilo, wahudhurie hizo semina, basi waje. Sasa bahati mbaya sana hata hizi semina zenyewe za mafundisho utaona watu basi ndio, lakini zikitokea semina wanaambiwa leo tunang'oa mizizi ya laana tunatoa pepo, watu wataenda kwa sababu ya watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa kutokana na hali hiyo, sasa mambo mengi yanaonekana mageni. Kumbe ndio maana sasa tunaalikwa kuona kwamba haya tunayoyafundisha yatusaidie sasa namna ya sisi wenyewe kuwa mabalozi huko tuliko, ili kwamba kila mmoja ajue utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo kumbe si wakati wa kwaya kusimama na kuimba wimbo wa kuwapongeza wanaharusi kama sehemu nyingine inavyofanyika. Sasa baada ya wimbo wa shukurani inafata sala baada ya komunyo. Baada ya sala ya komunyo inafata mwisho mwa adhimisho. Maana yake sasa mwisho wa adhimisho, kwamba tunamaliza sasa ile adhimisho la sakramenti ya ndoa. Baada ya kumaliza ile adhimisho la sakramenti ya ndoa, ndipo sasa sala baada ya komunyo inafuata. Ikishafuata inafuata kuagana. Kwa hiyo baraka na kuagana. Baada ya baraka na kuagana, kumbe wakati wa baraka, kwa sababu ile baraka kuu inahusisha wanandoa pamoja na sisi wote tuliopo, na hivyo sasa hawa wanandoa watajongea pale mbele ya madhabahu, mbele ya altare, watapiga magoti peke yao, wakati ule mashahidi wao watabaki wamesimama, na hivyo kuhani sasa ataongoza, Bwana awe nanyi, na baada ya hapo inameni mpate baraka, lakini wanandoa wapige magoti, na hivyo atanyoosha mikono juu yao akiwa pale altareni au labda kwenye mimbari kadiri kwenye kisomeo au mahali pa kuanzia adhimisho la misa kadiri ya muundo ulivyo wa kanisa hilo. Na hivyo sasa atawabariki. Anapomaliza basi atasema nendeni na amani, na wote tutaitikia amina. Sasa baada ya hapo nendeni na amani, amina, tumshukuru Mungu. Ndipo sasa inafata hatua ya tendo la kutia sahihi shahada ya ndoa. Shahada ya ndoa wanapewa wanandoa baada ya ndoa, sio baada ya misa na sio ndani ya lile adhimisho. Ndivyo ambavyo riti ya ndoa, sakramenti ya ndoa inavyotuelekeza, ndivyo ambavyo kanisa linavyotuelekeza. Lakini kwa mazoea tumekuwa tukifanya baada ya sala ya komunyo, tunawapatia hawa wanandoa, wanakuja pale mbele ya altare na wanaweka sahihi altareni. Lakini riti kanisa linatuambia kwamba inafuata tendo la kutia sahihi shahada ya ndoa na kukabidhiwa shahada hiyo kwa wanaharusi. Wakati wa kuweka sahihi na kukabidhiwa shahada ya wanandoa, wanakwaya wanaimba nyimbo za kuwapongeza wanaharusi. Kwa hiyo muda huo nyimbo za kuwapongeza zinaruhusiwa. Baada ya tukio hilo sasa, wale wanandugu walioandaliwa wanaweza kuja sasa kuwavika mataji wanaharusi. Kisha matangazo mengine yanafuata, likimalizika na tukio la nini? Tukio la picha kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao basi uliopo, na ni vizuri tukajua kwamba wanandoa hawa au wanaharusi hawaweki sahihi pale altareni. Meza inapaswa kuwa imeandaliwa pembeni. Sasa tumekuwa na mazoea ya kuwaleta pale mbele ya madhabahu, wanaweka sahihi pale altareni. Kwa kweli kanisa hiyo halijairuhusu, hiyo halijairuhusu. Kwa hiyo linachoelekeza wanandoa watie sahihi kwenye shahada zao nje kwanza, baada ya adhimisho wameshaagwa, lakini pili isiwe juu ya altare, meza pembeni iwe imeandaliwa. Huo ndio utaratibu, na ndio maana sasa tunakumbushana katika kuijua liturujia ya kanisa letu, kwamba tusionekane wageni katika familia yetu, tusionekane wageni katika nyumba yetu, tusionekane wageni ndani mwetu wenyewe. Kwa hiyo sasa huo ndio utaratibu, na ndio maana sasa ni vizuri sasa haya mambo yakazingatiwa. Kwa hiyo mambo makuu matatu ambayo ni ya msingi kabisa ndio hilo la kwanza, maandamano yanaanzia nje na hakuna tendo la toba katika adhimisho la sakramenti ya ndoa. Hakuna tendo la toba. Nilieleza kadiri ya mafundisho ya kanisa na mwongozo wa kanisa juu ya kuadhimisha misa kadiri ya namba 46 kipengele cha 3 kwamba kama adhimisho la misa linaanza na tukio fulani fulani mahali fulani, maana yake nje. Nikatoa mfano parokiani askofu amealikwa anaenda kwa ajili ya kubariki nyumba ya mapadri, na kwa hiyo na kuizindua. Kumbe ataanza kawaida ishara ya msalaba na kuwasalimia kama ambavyo tunavyofanya ndani ya misa. Kumbe adhimisho la misa kwa kweli riti ya mwanzo kabisa ndipo inapoanza hapo. Kwa hiyo sasa katika muktadha huo tukio linakuwa limeshaanza. Kumbe anapowapokea pale wao wanandoa ni tayari ni mwanzo kwa kweli, ingawa ishara ya msalaba na salamu inakuja kufanyika ndani kwa wote. Na kwa nini inafanyika ndani kwa wote? Kwa sababu tukio hili limeanzia nje kwa hawa wachache. Kumbe sasa tendo la toba halipo isipokuwa maombi ya Bwana utuhurumie, ambapo yanaimbwa Bwana utuhurumie, Kristo tuhurumie, Bwana utuhurumie, tukiwa tumesimama na hatupigi magoti. Kwa hilo ni la kwanza la msingi. La pili ni stola. Stola. Haya mambo msingi nasisitiza katika fundisho hili stola. Hakuna mahali popote katika riti ya Kanisa Katoliki la Roma inayoelekeza kwamba wanaharusi muda ule wanapoambiwa geukianeni sasa mpeane mkono wa kuume alafu tunawafunga stola. Hiyo haipo katika riti ya Kilatini, haipo ya kanisa moja takatifu Katoliki, haipo la Roma, haipo. Sasa imetoka wapi? Imetoka wapi? Ni ngumu kusema, lakini ni utamaduni mkubwa ambao ulianza kufanyika zaidi upande wa kule kusini. Tunapozungumza kanisa la upande wa kusini, maana tunazungumzia Songea, tunazungumzia Iringa, huko Njombe, Tunduru Masasi, Lindi na kadhalika, majimbo ya huko. Kwa sababu kule kwa sehemu kubwa wamepita Wajerumani, na Wajerumani katika misale ya tare ya mwaka 1652 na ile ya mwaka 1952, unaona kabisa kwamba kuna maelekeo kwamba baraza la maaskofu la Ujerumani liliridhia hilo la kuwekewa stola, na ndio maana wakawa wanafungwa stola. Lakini huo kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu kwa upande wa kule tunazungumzia karne ya 12, huo utaratibu ulikuwepo katika dini za kijadi na zile ndoa za kawaida za kijamii au za kiserikali, kwamba watu walikuwa wanafungwa kitu kinachoitwa riboni. Riboni. Sasa ile riboni walikuwa wanafungwa mikononi kama sehemu ya pingu kuonyesha kwamba wanakazia lile agano. Lile agano. Sasa baadaye ilipokuja utamaduni huo kuletwa sasa ndani ya kanisa, ukaingia kama tunavyosema uhusiano wa liturujia na utamaduni wa kijamii. Kuna vile vitu ambavyo vinaonekana basi kwa namna fulani kinagusa ndani ya moyo wa mtu. Mtu akifungwa ile stola anaona kweli hapa ndio kweli nimefungamanisho kweli na agano ndio limefungwa kweli. Lakini huo utaratibu ni wa kijamii tu ambao waliona hivyo, mfano wa kumfunga mtu pingu, anakuwa amefungwa ambapo haiwezi kufanyaje kufunguliwa. Lakini pingu huwa inafunguliwa mtu akifungwa, si ndio?
Kwamba akai na pingu wakati wote, inafunguliwa ile pingu. Kwa hiyo ukisema pingu, kwa kweli ukisema hawa wamefunga pingu ya maisha, pingu haileti sana maana ya kusema kwamba hawa ni wanaingia katika maisha ya umilele. Na ndio maana kinachotangulia pale ni yale mabadilishano ya nia, ile consent ndio ya msingi, ndio ya msingi. Kwa hiyo ule utamaduni kwa umeingia sasa katika kanisa upande huo wa mashariki, Ulaya ya Mashariki. Sasa ulipoingia maeneo ya Celtic huko, basi baadaye ndio umezunguka huko Ulaya. Sasa kosa lililofanyika ni nini sasa? Mahali popote pale nazungumza kosa la jumla sasa, kule ambapo wameamua kwa wanatumia stola. Sasa tukasahau kwamba stola ni vazi la kuhani au kwa kifupi mkleri. Hapa mkleri maana yake anaingia shemasi, kuhani na askofu, padri na askofu. Hawa ndio makleri. Hawa ndio vazi lao hili linalowapa mamlaka ya kusimamia ya kuazimisha hayo masakramenti. Kwa hiyo hili ni vazi lao, sio vazi la mlei wala sio vazi la mtawa mlei, hapana. Sasa kutokana na kosa hilo ambalo limezoeleka, imeonekana ni kitu cha kawaida, na ndio maana unaona sasa unaenda mahali fulani umeitwa kwa ajili ya kuadhimisha sakramenti ya ndoa, unaona wameshakuwekea na stola pembeni. Mara nyingi mimi wanawaambia hii stola achana nayo, weka pembeni kabisa, kwanza tu itoe hapo. Unaona? Kwa sababu ya kusaidia. Au huwa tunasema hapana, huo taratibu haupo. Kama mimi mwenyewe ambaye napaswa sasa kuyafundisha haya, ndio niwe wa kwanza kuwasaidia kuelewa kwamba hii haitakiwi. Sasa kutokana na hali hiyo, kumbe ilipoingia sasa wangepaswa tu kutengeneza riboni. Yaani sisi tunapaswa kutengeneza riboni kama tunaona kwamba kufungwa mikononi vile na kitu fulani kinaleta sana nguvu kwa hawa wanaharusi, basi tuombe kwamba baraza la maaskofu au kanisa mahalia, askofu wa kanisa mahalia aruhusu kitengeneze kimkanda fulani kenye misalaba miwili, alafu katikati inaandikwa sakramenti ya ndoa. Alafu vile hivyo vimkanda hivyo basi vinabarikiwa, alafu wakati ule wa ndoa sasa ndio wanakuwa wanafungiwa, lakini sio stola, sio stola. Kwa hiyo shida hapa hoja hapa haipo kwenye kuwafunga, kufunga tu. Hoja ipo vazi linalotumika kuwafunga, hilo ndio kosa lililopo hapo. Kumbe tukiondoa stola tukasema kwamba tutakuwa tunatumia vitambaa maalum ambavyo vinaidhinishwa kwamba kama jimbo la Tabora, maana yake kinaandaliwa kitambaa tu cheupe kirefu, alafu kinakuwa na mita labda moja au mbili, ili sasa katika kufunga ndo mwakaze vizuri sana. Akitoka pale mikono vidole mpaka vinauma. Sababu si ndio tunapenda sana mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo vinawekwa pale, kwa hiyo misalaba miwili, moja, mbili, alafu inaandikwa hapa katikati sakramenti ya ndoa basi. Kwa hiyo tunakuwa tunawafunga au tunaandaa ribbon tu ya kawaida tu siku ya ndoa pale tunakuwa tumeandaa ribbon na kuwepo pale, imeshaandaliwa ndefu kiasi fulani labda ya mita 2, basi muda ule shikaneni peaneni mikono ya kuume, basi wanapigwa ribbon vizuri tu. Basi tena nyekundu kuonyesha kwamba agano hilo ni la kujitoa sadaka na damu. Kwa hiyo hiyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kumbe sisi tunachokikataa ni vazi linalotumika kuwafunga. Hatukatai kama tukaweka utaratibu wa kutumia riboni au wa kutumia vazi lolote ambalo limeandaliwa kwa mfano huo wa stola na likabarikiwa na kukawa utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni la pili, hilo ni la pili. La tatu ndio hilo kwamba baada ya sala ya komunyo sio muda wa wanandoa kutia au kuweka sahihi kwenye shahada za ndoa. Hapana. Wanandoa wanaweka sahihi kwenye shahada ya ndoa baada ya adhimisho, baraka na kuagwa, ndipo wanaweka sahihi kwenye shahada za ndoa na kukabidhiwa hizo shahada, na kukabidhiwa hizo shahada, na kukabidhiwa hizo shahada. Na wanapokabidhiwa hizo shahada kama tulivyosema sasa, na wakati ule ambapo ndipo wanajongea pale wanakwaya wako wanaruhusiwa sasa kuimba nyimbo za kuwapongeza hawa, za kuwapongeza. Na kama ambavyo tumesisitiza wakati fulani, tuepuke nyimbo kwenye adhimisho la misa ambazo zinaongelea mahaba.
Najua tuna shida sisi kidogo, yaani tunakuwa wagumu kweli, sijui kwa nini tunashindwa kuelewa. Yaani tofautisha nyimbo inayomtukuza Mungu kupitia hawa wanandoa na wimbo ambao unahusu mahaba. Yaani kwa nini tunashindwa kuelewa? Yaani nyimbo kwa mfano anayoimba Zuchu hani, yaani unaona kabisa ile ni nyimbo ya mahaba, eh? Au sijui ameimba msanii gani nyimbo fulani fulani. Sasa hizi nyimbo zote yani lazima tu ujue kwamba ni za mahaba. Yaani hatupaswi kuanza kueleza vitu virefu. Sasa watu unakuta wanaimba kwa mfano, kuna wimbo nilitaja wakati fulani, kuna ule sijui Mungu Mwenyezi sijui amewaunganisha I need you dear wangu, I love you dear wangu. Yaani sasa unaona watu wote wanasimama, kama ni kanisa zima linasimama na kila mtu yuko anacheza. Kama ni kina mama sasa ndio basi nyonga ndio wanazikata na nini kanisani mle, na wanaona raha na yani sasa na kila ndio, yani ule wimbo tayari unaona hauendi kwenye roho, yani unagusa mwili. Yaani tayari huyu mtu anajiangalia yeye. Yani hawezi kupaa kwenda kumgusa Mungu. Huo wimbo hautakiwi. Sasa tunayasema haya, lakini sasa unashangaa unaenda kwenye adhimisho fulani, wakati mwingine sasa tunaogopa kuwa kuvuruga la adhimisho la misa takatifu, basi hicho unakuta labda wimbo fulani umeimbwa, unanyamaza tu kwanza, baadaye unawaita wahusika unawaeleza. Nawaeleza. Au kuna wimbo huu sijui mpenzi wangu, sijui shingo yako kama farasi, sijui shavu lako kama nini, macho yako sijui kama sijui nini. Sasa yani hizo nyimbo mbona unaona kabisa hazina uhusiano wowote na kumtukuza Mungu katika kuwasifu hawa, kumtukuza Mungu kupitia hawa wana. Mbona kuna nyimbo nzuri tu za kuwapongeza wanandoa ambazo watu wamezitunga. Yaani kwa nini sasa tuimbe nyimbo za mtindo huo? Kwa hiyo ni vizuri sasa mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwamba tuweze kufahamu usahihi na kile ambacho kwamba tunapokuwa katika adhimisho la misa takatifu, kumbuka pale tupo na kanisa la mbinguni. Sijui kama huwa tunajua hilo. Yaani tumeunganika, na hivyo lengo linakuwa ni kwa namna gani roho zetu ziunganike na Mungu. Na ndio maana kwenye sala ya nakuungamia tunasema namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Kwa hiyo unaona maana yake lile adhimisho linabeba watakatifu, linabeba malaika. Maana yake ni adhimisho ambalo ukombozi wetu unaendelezwa na huyu Kristo kupitia padre, na hivyo kanisa la mbinguni na la duniani linaunganika, na hivyo hali ya kimwili inapaswa kuondoka, kwa maana ya kwamba tusibebwe na hali ya kimwili, bali yote yanayotendeka yalenge kumtukuza Mungu. Na ndio maana kwa kweli ndani ya adhimisho hairuhusiwi kucheza. Sasa watu wanacheza, wanaweka staili sijui za ndombolo ya solo, wanakwaya hao unakuta mtu kaweka sijui staili za nyonga kibaskeli. Sasa jamani, alafu basi wanaona raha kweli, wenyewe wanafurahi na wanapiga vigelegele. Alafu baada ya hapo waende hata kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa yani unafanya nini sasa? Kwa hiyo tuepuke vionjo vya kimwili ndani ya adhimisho. Na ndio maana tunawakumbusha mara kwa mara, tunawaambia mara kwa mara, ili tuweze kuona kwamba hiyo ni hapana na haitakiwi. Kumbe basi nikushukuru kwa sehemu hii ya kwanza ambayo basi tumeendelea nayo leo, ikiwa ni sehemu ya pili hii, na tunapopata mapumziko mafupi, basi Mungu aendelee kukutegemeza katika kuelewa nini Mungu anataka kupitia kanisa lake, tunapoendelea kueleza sakramenti moja na nyingine na usahihi wake. Asante.
Na msikilizaji, kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, lakini kama utakuwa na swali, maoni au mchango, basi unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235 na nambari ya kupiga simu ni 0782 61 11 78. Kumbuka leo tunayo mada mezani inasema usahihi wa adhimisho la sakramenti ya ndoa. Tuwasikilize kwaya Mtakatifu Josefu Mfanyakazi. Ni kamate ujumbe wa kwake msikilizaji huyu, anasema Jubilei 2025, nami nasema mahujaji katika matumaini. Anaitwa Emily Mazoya, anapatikana parokia ya Igunga. Anasema kwanza namshukuru Mungu, lakini pia Padre Ruziga kwa kuongoza kipindi hiki muhimu kabisa. Hivyo yeye ana jambo la kuchangia ama kushauri, hasa kwa upande wa wanakwaya. Yeye anaona kuna haja anasema anaona kuna haja sasa kama inawezekana kuandaliwe waraka ama mwongozo sahihi unaopaswa kuzingatiwa na kwaya zetu kwa kuzingatia liturujia, kwa sababu mara nyingi kwaya zinakiuka utaratibu wa liturujia, na hii ni kwa sababu ya mazoea. Hivyo kwa kufanya hivyo na anafikiri itasaidia kuepuka changamoto hizi na hatimaye tutaenenda vizuri na liturujia ya kanisa letu kama inavyoelekezwa. Yeye ametoa tu ushauri, kama inawezekana basi uandaliwe waraka ambao.
Asante sana, asante sana kwa ushauri huo. Nipende tu kusema kwamba tumefanya juhudi kubwa ya semina, mafundisho, na semina ya mwisho kama nakumbuka vizuri ilikuwa kama sio mwezi wa sita, mwezi wa tano, ambapo tuliita walimu wote wa kwaya na viongozi. Wakati huo mimi nimeshapita kwenye baadhi ya parokia na pia tulifanya tunachosema semina kila dekania, tukieleza ile miaka 60 ya hati ya liturujia na tuka